Shusha tanga na safari. Ndugu wajumbe, naomba nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru wote nichagua mimi kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya kupitia chama kabambe cha ACT Wazalendo. Nasema asanteni sana kwa imani ambayo mmenipatia, na mimi kama alivyosema mwenyekiti sitawaangusha ng'oo. Kabla sijazungumza chochote, naomba nitoe neno moja kwa ndugu yangu kiongozi wa chama Zitto Zuberi Kabwe. Nilipokuwa na tafakari kuingia kwenye chama hiki, ndugu yangu Zitto alinitembelea Lindi mara tatu na tukawa na mazungumzo ya kina sana, na mimi wakati wote nilimshawishi nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia, anazo sifa zote. Nasema hivi kwa sababu mmeisikia ilani ya chama cha ACT, mmesikia hotuba ya kiongozi wa chama Zitto Kabwe. Kwa vyovyote vile, utawala wetu sisi sio kama utawala huu wa sasa wa mtu mmoja. Utawala wa ACT ni collective leadership, ni utawala wa wengi, na unahitaji jana kama Zitto Kabwe kuingia kwenye serikali amsaidie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza ilani ya Watanzania ambayo ni mzuri, sijapata kuiona. Tunahitaji aitekeleze, na nitakuja mwenyewe Kigoma, nitakuja mwenyewe Kigoma kuhakikisha kwamba jina la Zuberi Kabwe linarudi bungeni, na lazima arudi bungeni kuche kusiche.
Jamani, Membe huyo Membe.
Naomba niseme uchaguzi wa mwaka huu, ndugu zangu, kama walivyotangulia kusema wenzangu, ni uchaguzi wa kipekee, ni tofauti kabisa na chaguzi zote tangu tumepata uhuru. Ni uchaguzi wa pekee kwa sababu moja, ni uchaguzi ambao kwa mara ya kwanza wananchi wa Tanzania wanadai uhuru wao tena, maana haupo. Lakini la pili, ni uchaguzi wa pekee kwa sababu nchi hii sasa katika kipindi cha miaka 5 inatawaliwa bila kufuata katiba na sheria. Lakini sababu ya tatu inaofanya uchaguzi wa mwaka huu uwe maalum ni kwamba hali ya uchumi ni mbaya sana. Wananchi wa Tanzania wanateseka kweli, wawe watumishi wa umma au wa serikali, wawe wafanyabiashara wakubwa, wawe wafanyabiashara ndogo ndogo, wawe watu wengine wote, tumekiona cha mtema kuni. Sasa
Jamani, Membe huyo Membe.
Tunasema sasa yuko jaji mmoja, sitamsema jina kwa sababu yuko kazini, atatumbuliwa. Ameniambia wiki hii, akaniambia, Mheshimiwa Membe, wewe hujui, we acha tu, mimi nimetembea mikoa mitatu kwa ajili ya kusikiliza kesi mbalimbali za rufaa. Kilichonishangaza ni kwamba kila mkoa niliyokwenda, kila wilaya niliyokwenda na kila magenge niliyoyakuta, yote hayaisemi vizuri serikali ya sasa iliyopo madarakani. Wananchi wamechoka kweli, si kweli?
Kweli si kweli? Sasa ni miujiza gani utakaotokea mwaka huu wakati wa uchaguzi, wananchi wa Tanzania wakichague chama kile au wamchague bwana yule? Ni sababu zipi? Lakini sisi tunazo sababu, hebu zisikilizeni chache nilizo nazo. Moja, tunao watumishi wa serikali na watumishi wa umma. Kwa taarifa zenu, katika kipindi cha miaka 5 yote tuliyo nayo sasa, watumishi hawa wengine hawajapandishwa madaraja yao, hawalipwi mishahara yote kamili, hawapati mafao yao, wanapoomba likizo hawapewi fedha zao, wanaporudi nyumbani kwa kustaafu hawapewi gari wala fedha za kurudia majumbani kwao wala hela za likizo. Uliona wapi katika dunia ya leo watumishi wa serikali na wa umma wanaofanya kazi katika kipindi cha miaka 5 bila ya kuwa na kupandishwa kwa madaraja yao au mafao yao au stahiki zao au mishahara yao au hela za likizo zao? Ni Tanzania peke yake yenye watumishi wa umma na serikali wanaofanya kazi karibu na bure. Dunia haiendi hivyo. Utumishi ni wajibu na kupata mshahara au mafao ni haki yake. Iko wapi nchi na serikali inayojigamba kwamba inazo fedha za kutosha na inawasahau Watanzania? Wanataka chama cha ACT kitakachochaguliwa mwaka huu turekebishe mwenendo huu. Watumishi wote wanaonisikia, wote wa umma na wa serikali, tutaunda kikosi maalum cha kupitia upya dhambi hii ili walipwe, wafanyiwe marekebisho na walipwe hela zao zote.
Jamani membe huyo membe.
Na hivyo hivyo kwa walimu, hivyo hivyo kwa walimu, kwa sababu katika watumishi hawa wengi ni wanajeshi na wengi ni walimu, na lazima niwasemee tena, walimu hivyo hivyo. Katika kipindi cha miaka 5 tumezalisha walimu wengi, lakini hawaajiriwi na shule hazina walimu. Tuna walimu wengi wanajihamisha wenyewe, hawapati fedha za tangu wapandishwe mwaka 2015 hadi leo mwaka 2020 hawajapandishwa madaraja, hawapati mishahara yao ya kutosha, hawapati mafao yao. Wenzangu katika chama cha ACT, Watanzania wanataka serikali tutakayoiunda ni lazima iangalie maslahi ya vijana wetu walimu. Kwanza wale ambao hawajaajiriwa na wakati nafasi zipo waajiriwe. Wale ambao hawajalipwa chochote, hawapati mafao yao, lazima tuhakikishe kwamba wanalipwa. Na kama wananisikia, serikali itakayoundwa ambayo wananchi wa taifa ridhaa ACT, tutafanya kazi ya kuhakikisha kwamba walimu wa jamhuri, walimu wa Tanzania bara na visiwani wanapata haki zao, wanapandishwa madaraja yao, wanapata mishahara yao, wanalipwa posho zao, wanaheshimika, ili wafundishe, ili watoto wetu wapate elimu bora zaidi. Na hivyo hivyo kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Angalieni vyombo chakavu wanavyovitumia, inatia huruma. Kama tusingewapeleka kwenye United Nations Force, Peacekeeping Forces, vyombo vyetu vya usalama vingekuwa, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vingekuwa fukara kupita watu wote. Tunapowapeleka kwenye peacekeeping force, kazi ambayo ilifanywa na awamu ya 4 ya Rais Kikwete, ndio wanapata magari makubwa na wanapata posho na mnawaona wapo katika hali nzuri. Watanzania wanataka serikali tutakayoiunda Novemba mwaka huu lazima itilie maanani walinzi hawa wa ulinzi na usalama, kwa sababu dhamana ya kutulinda sisi wanayo wao.
Lazima tuwanunulie nyenzo za kazi mzuri, safi, tuwarudishie marupurupu yao, tuwarudishie maduka yao, tuwarudishie vifaa vyao na tuwapatie muda wa kufanya kazi na familia zao, badala ya kupoteza masaa 24 kukaa makambini tu bila kuwapa muda wa kujishughulisha na shughuli zao za uzalishaji, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyokuwa huko mwanzo.
Jamani membe huyo membe.
Wakulima, nizungumza lakini nataka nizungumze tena. 80% ya wananchi wa Tanzania ni wakulima. Tuna wakulima wa kahawa, tuna wakulima wa katani, tuna wakulima wa pamba, tuna wakulima wa korosho, tuna wakulima wa ufuta, tuna wakulima wa mbaazi. Kosa kubwa lililofanywa katika kipindi cha miaka 5 kilichonifanya mimi nijaribu kugombea urais kwenye chama kile nikafukuziliwa mbali ni uchungu nilioupata wa wakulima. Iweje leo kwa mfano wakulima wa kahawa analima kahawa yake, anatamani kuiuza, anatakiwa auze kwenye vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika vina madeni, vina pesa chache za kununua mazao yale. Mkulima anashindwa kuuza kwenye chama cha ushirika kahawa yake, lakini